Lakini kipindi cha pili Simba sasa hivi wanafanya mazoea sana. Leo Coastal Union Simba alikuwa anaweza kumuokota hata goli 8 leo. Yaani Simba leo alikuwa anamuokota Coastal Union hata goli 8. Kama kumbi kumbi senene zile za pale Kaitaba. 8, 10 unampata mtu amekubali kwenye mfumo, piga mzee, weka 8, weka. Kwa sababu ameachwa Simba kwa goli 12 mpaka sasa na Yanga. Brother, Simba alikuwa anaongoza kwa idadi ya magoli. Yanga amekuja ametake over yule pale juu. Sasa kama leo umeweza kumokota Coastal amejaa kwenye mfumo, pasua ili tu umpunguze gap Yanga, kwa sababu inawezekana wakaenda kwenye swala la ubingwa kuangalia idadi ya magoli uliofunga na uliofungwa. Sasa ukiangalia Yanga wana mtaji mkubwa, na ukiangalia sasa hivi hakuna timu inataka kuachia points. Yanga ameenda kumokota jana Pamba, wanatipilindanda pale. Kina Yonta Kamara wanatembea non direction, hamna kitu wanafanya uwanjani. Wamepewa bonus mapema lakini wanarukaruka tu. Unaona Yanga akajipasulia mtu. Sijui unaelewa? Sasa kama unaona Yanga anapata njia rahisi ya kushinda, why wewe unampata Coastal usimpasue? Piga hata 10, kwani kuna ajabu? Bana ashampiga mtu goli 20. Mtu ashapigwa goli, wale Simba Queens washampiga Kiluvya United goli 11. Kila mchezaji akaondoka na goli lake. Kwa hiyo kwangu naweza nikasema
Unadhani hili la Simba kufunga magoli machache kwenye mechi zake linaweza likawagharimu mwishoni, hasa kwenye uamuzi wa ubingwa?
As I said before kwamba magoli yanaweza kaangaliwa katika dakika za mwisho. Yanga mpaka sasa hivi ana points 58, Simba ana point 54, na ukiangalia Simba ana michezo pia ana mchezo wa kiporo dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo hata kama Simba akicheza michezo yake it means bado anamdai Yanga points moja. Sasa kama wakikutana dabi ndio inaenda kutoa mtazamo sahihi. Kwa hii Simba mimi ninayoitazama naweza nikatazama kwa mtazamo tofauti. Hii Simba inaweza kwenye dabi ikawa surprise watu. Wanaingia pale kama underdog. Nikisema underdog watu wa Simba wanaweza kanibeba wa Arusha hapa. Underdog tena vipi bwana Friji Bovu?
Kwamba Simba anaenda kwenye dabi kama under.
Wale kule wanataka kuja kunibeba, nasema hapa Simba, nasema naenda kama underdog. Kwa nini? Kwa sababu Yanga ameshinda misimu minne. Lakini Simba alijifunga kwenye raundi ya kwanza. Sio kwamba walimfunga Yanga alishinda. No, Simba begi bwana linalindwa. Kwa hiyo point yangu ni kwamba Simba ataenda kwenye ule mchezo kwanza akitaka kulinda, kutengeneza heshima. Lakini ataenda kwenye ule mchezo kwamba akitaka kumuonyesha Yanga kwamba walikutana nao wakiwa hawajajiandaa. Kwa sababu wameenda kwenye dabi pale ilikuwa bado Simba hawajajipata. Unaelewa? Ni mapema sana wamekutana nao pale face to face. Sasa wanakutana na Simba ambayo imeshajijenga, imejenga kikosi, kila mchezaji pattern zile, unajua patterns maana yake, kwa maana Ngoma anajua akikana Kagoma wanacheza vipi, Mpanzu anajua akitoka winga wa kulia namna ambavyo anajiokotea, anakimbia, anapanda, anashuka, alafu Kibu yuko kule juu kule ndo liko lia Hawafu. Hawafu ndo Ateba lenyewe. Ateba ni striker lenye jumba, mwili jumba, lakini uwezo wake wa kufikiri katika eneo la mwisho ndo bado. Kama Mungu akimjalia akaendelea kujifunza taratibu taratibu, anaweza akafanya kitu kibaya, kwa sababu mimi nakwambia Mukwala angepata ile nafasi ya Ateba aliyopata raundi ya kwanza, Mukwala angefunga. Lakini Ateba akataka kumokota DR akashindwa. Sasa kwa uwezo wa wachezaji wa Simba sasa hivi walionao, Yanga wakaingia kwa mazoea mazoea, wanaweza wakaaibika, wakapasuka.
Bwana, umetisha sana Friji Bovu.
Eh bana, nashukuru sana, lakini watu wa Arusha unasemaje bwana? Una swali lako la mwisho?
Bana Friji.
Unasema?
Friji. Bana sawa, nimekusikiliza kwa sasa mimi nikuulize swali kwa niaba ya mashabiki.
Ndio.
Umezungumzia jana Yanga alimpata kibonde na akajipigia. Una maana kwamba goli tatu za jana za Yanga, Simba leo goli tatu, maanake Simba naye leo amejiokotea kibonde.
Brother, Coastal ni GSM pure. Na hilo swali unajua ameniuliza kwa mtego, lakini Coastal ile ni GSM. Leo kama ulikuwa hujui, Coastal waliahidiwa milioni 50. Milioni 50. Na kama ulimsikiliza jana, nilikuwa na mhoji afisa habari wa Coastal Union, alisema wao na Yanga na Simba hawana undugu tena, undugu ulishakufa. Unaelewa? Ndio maana walimkazia kwenye zile mbili mbili. Undugu ungekwepo wangeweza kuachia tu ile, kwa sababu walishapigwa goli mbili. Ernest Malonga anatoka mbali anapiga, anamwambia muhimu piga mbali, Kamara anapigiwa chuma. Rashid Abdalla anamaliza shughuli. Sasa undugu ulikufa, na undugu umekufa mara baada ya GSM kuweka logo yake pale. Wanaingia wakiwa na hasira. Ukitaka kujua leo tulikaa VIP waandishi, sijui unaelewa. Nilimuona pale mzee wangu Steven Mguto alikuwa anaruka anakasirika kweli kweli, wachezaji wake hawajitumi, wanapitiwa kama upepo. Nilikuwa naangalia watu walikuwa hawaelewi, walikuwa wanautaka mchezo. The point is wamekutana na Simba ya tofauti. Walikuwa wamezoea Simba ambayo haibadiliki. Kikosi ni kile kile, kauka ni kuvae. Ukivaa jinsi nyeusi, t-shirt nyeusi kila siku. Sasa kocha Fadlu leo ameona kuna dabi. Hataki wachezaji wake waumia, akatia Mpanzu ndani, akamwambia Mpanzu leo usikimbie sana. Akamtia Kibu ambaye aliumia kwenye majeraha, alikuwa na majeraha, sijui unaelewa, alikuwa anatafutiwa game time. Halafu akaingiza pale juu Mukwala ambaye anakimbia non direction na hujui anaelekea wapi.
Huyo huyo mara huyu hapa. Sio unaelewa. Kwa hiyo point yangu ni kwamba Coastal leo walijaa kwenye mfumo. Ukitaka kujua kama hamna undugu, hata walivyokuwa wanafungwa walikuwa wanaumia. Kaka Pamba alikuwa anafungwa anacheka. Black Stars wale Singida Pamba walicheza na Simba, sio unanielewa vizuri Kanjenjele. Walicheza na nani? Na Simba. Walivyofungwa lile goli moja walifanyaje? Walikasirika sana. Waliumia sana. Lakini point yangu mimi ni kwamba Simba awamu hii anapewa game time, anapewa game tough kwa sababu yeye hana makando na of course anajua anachokifanya ni nini. Anaenda kwenye michuano ya kimataifa, anaongoza kwenye kundi lake points 13, anacheza na Al Masry. Kwa sababu gani? Kwa sababu anapewa game tough. Kwa hiyo kwenye undugu na Coastal Union walijaa kwenye mfumo na leo mpasuka. Alafu kingine, Coastal wamepungua kidogo kwenye kikosi chao. Baadhi ya nyota waliopelekewa kwa mkopo ndio wanakuambia nguo isiyo ya kwako haikusitiri, sijui unaelewa vizuri. Ernest Malonga aliyowafunga Simba kwenye mechi ile ya 2-2, leo hayupo, amerudi kwao Singida Black Stars. Ley Matampi aliyokuwa goalkeeper bora hayupo. Kwa hiyo kuna baadhi ya nyota hawapo. Wachezaji walioingia ni maingizo mapya. Kwa hiyo wengi hawana uwezo, na hata ukiangalia mechi zao nyingi hata hapa hawashindi. Wanatoka tu sare nyingi. Kwa hiyo kwangu ni wamejaa kwenye mfumo, wamefungwa. Na Simba awamu hii anakutana na mechi nyingi ngumu ambazo zinamjenga yeye mwenyewe binafsi, ambazo zitampeleka mbali katika mechi za kimataifa.
Ulipokiona kikosi cha mwalimu Fadlu Davids kichwani wewe nini kilikuja?
Mpanzu ni mdudu.
Nilisema hivi ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa.
Kwa nini?
Kwa sababu bwana, tulieni wadudu. Wadudu tulieni wadudu. Tulieni kidogo. Yaani ameniuliza swali, ulivyoona kikosi cha Fadlu, wewe kama Friji Bovu kitu gani kilikujia akilini? Cha kwanza nilisema yes. Hiki ndicho ambacho wana Simba pengine na mashabiki walikuwa wanahitaji. Kwa sababu wameingiza kikosi cha wachezaji wenye damu ambazo hawajatumika. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wako sealed. Unajua maana sealed wewe?
Waambie baba.
Kama ni ndoo haijafunguliwa, sealed mnaweza mkafikiria watu wengine tofauti. Sealed vipi?
Mfano mchezaji gani?
Haya, Mukwala amepata game time ya kutosha? Hana game time ya kutosha. Lakini ukiangalia Deborah Fernandez Mavambo alikuwa ndo starman wa Simba, alivyoingia tu aka click. Sasa mara kitambaa cheupe pale Sinza, eka eka za Sinza, jamaa akapotea kwenye mfumo. Sasa leo amepewa nafasi, amecheza. Inawachanganya pia wapinzani wake. Lakini pia ukiangalia mchezaji mwingine David Kameta Duchu. Kapombe leo hii hayupo uwanjani. Umeona Duchu alikuwa anapanda, anapiga cross, ingawa nyingi zilikuwa zifiki, lakini bado kuna namna ambavyo anaanza kupata progress nzuri. Lakini pia Valentine Ouma. Zamani kidogo Simba walikuwa hawana mbadala wa Zimbwe Junior. Akitoka Zimbwe Junior utaona Simba watu wanashika vichwa. Asante Kwasi alishindwa kuhimili vishindo vya Mohamed Hussein Tshabalala. This time Valentine Ouma kuna baadhi ya vitu anamzidi Zimbwe Junior. I'm telling you my brother. Zimbwe akipanda sasa hivi ni mchovu kurudi, amechoka. Na sio kwamba eti Zimbwe sijui kwamba hajui, anajua, ila amechoka, ametumika sana. Hata wewe ukitumika sana unazeeka. Nikupe tu mdogo wangu, yeye atakusaidia mbele ya safari. Yaani leo una mwanamke huyu, kesho una mwanamke huyu, kesho mashavu lazima atashuka. Sasa Zimbwe katumika brother. Amecheza misimu 7 hadi 8, ana robo finali 6 mpaka sasa, 4 za CAF Champions League, 2 za Confederation. Amechukua mataji 4 ya domestic trophy. Sasa huoni kwamba ametumika sana? Kwa hiyo akipanda anachelewa kurudi. Yule nani? Nouma. Nouma anapanda na determination, ana energy, anarudi, anapanda, anaenda kukaba nafasi yake, anapiga cross. Kwa hiyo Simba amepata watu ambao wanaweza wakatengeneza timu ikawa tishio zaidi hapo baadaye.
Goli tatu za Steven Desse Mukwala kama mwalimu, goli tatu za Steven Desse Mukwala kama mwalimu nafikiri zinaweza kuwa zinampa ujumbe, lakini ni kuelekea dabi.
Hujamaliza?
Wewe kama mchambuzi, mwalimu sasa anatakiwa aanze na nani? Leonel Ateba au Steven Desse Mukwala Mr. Hat-trick?
Naweza nikaisema hii hapa watu wa Arusha wakanielewa.
Tutakuelewa
Mimi nasema ukweli. Mukwala game ya dabi anapaswa kuanza. Unajua kwa sababu gani? Nasema Mukwala anapaswa kuanza kwa sababu that man is very much serious kwenye kazi yake. Anajua kazi aliyotumwa. Kama hujui, alikuwa anacheza Asante Kotoko. Kwenye mechi alizocheza mechi 28, Mwamba alifunga goli 14. Aliondoka pale kama top scorer. Kwenye timu ya taifa Uganda Cranes anafunga day after day. Sasa kilichotokea ni hapa Simba, Ateba alivyokuja alichukua nafasi yake. Lakini ukiangalia utofauti wa Ateba kwa sasa na Mukwala ni vitu viwili tofauti. Ateba anapenda kukaa kwenye box alafu ana hold mabeki wasitembee. Hiyo ni shati anayo. Mukwala brother anaweza akaenda clockwise, akaenda anti clockwise, akaenda kokote na bado akawin zile mipira. Anapigiwa pasi za mwisho anafunga. Na kwa namna ambavyo amefunga hat-trick inampa confidence. Unanisikia? Inampa confidence kuelekea dabi kwa sababu kufunga goli brother na raha yake ina click kwenye ubongo kwamba okay, kumbe naweza nikafunga dhidi ya Coastal Union ambaye ni wagumu. Na ana uwezo wa kucheza maeneo mengi uwanjani. Na kama itawezekana, mimi nakumbuka Patrick Aussems Uchebe aliwahi kufanya kitu kimoja. Uchebe aliwahi kuwa anampanga Boko, Emmanuel Okwi pamoja na Meddie Kagere, wote watatu.
Coastal alipigwa 8 pale katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Kagere alipiga hat-trick, Boko alipiga hat-trick, wakaondoka na mipira miwili uwanjani, unakumbuka? Kocha upasi kuwa muoga. Kuna wakati ukimweka huyu Mukwala pembeni, ina maana unaenda kuwachanganya zaidi, kwa maana kule Baka anahangaika kumkaba Ateba, huku Jobu anahangaika kuhangaika na nani? Na Mukwala anavyohangaika naye, huku Mpanzu anatokea kusikojulikana. Brother, mtu anaweza akababuliwa pa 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 pa. Kwa hiyo Yanga wasikariri brother. Nasema wasikariri kwa sababu gani? Wao wanaingia kwa kujiamini, Simba anaingia kwamba wanataka matokeo. Kila mchezaji anataka kutengeneza standard yake kwenye transfer market, value yake ipande. Kila mchezaji anataka kukataa unyonge, misimu minne kufungwa, waliwakosa kosa raundi ya kwanza. Kwa hiyo wanataka wasawazishe makosa yao. Na kama Fadlu atapanga kikosi alivyopanga zigzag kwa hii ya leo, atawachanganya kwa sababu leo Coastal wamechanganywa, wanafikiria kwenye hesabu zao kama labda walienda kwa bibi.
Sawa bana, tumalize.
Bibi kama alienda kwa bibi.
Sawa, tumalize coach.
Sikiliza bwana, usinikatishe kama umetosha tayari. Bibi kama leo bibi mwangalie Ateba leo ameletewa Mukwala. Kwa hivyo ndivyo mambo yanakuwa.
Sawa. Friji Bovu, tumalize na bibi ameshindwa. Coastal Union kwao ni Tanga, lakini hapa ni Arusha. Huu msiba anaufanyaje sasa?
Bana, msiba kusafirisha unauma sana. Sababu kwanza anapotoka hapa inabidi anaanza hapo kwa nani hapo? Kikatiti Usa River eh? Tengeru, si ndio? Anaanzia Tengeru, wanalia pale kwanza wakifika Tengeru. Tutaonana tena, yani tutaonana tena. Tutaonana tena. Kwa bana, ngoja wakifika wakitoka Tengeru wanaenda Kikatiti eh?
Yes,
Usa River, Usa pale. Wakitoka Usa River Katiti, Boma. Kutoka Boma kwa hadi wafike Moshi watakuwa wamechoka sana. Na ndio wajifunze kwamba unapoenda kucheza na timu kubwa kama ile lazima una heshima. Oya, walikuwa wanataka wabishane bishane nao, mara wameenda huko. Mimi naondoka bwana.